Hisia ni mlango wa kiroho.
Emotions is a spiritual gate.
Hisia ni alama za kiroho.
Emotions is a spiritual signals.
Yaani kuna saa kuna kitu kinatakiwa kitokee rohoni,
There are times something has to happen in the spiritual realm to come to the flesh.
kije mwilini, and immediately some signals you can feel it.
Na ghafla alama fulani fulani unajisikia,
You can feel it.
unaweza ukahisi kuna mabadiliko unayapata, unasikia.
There is a changes. Unaweza ukashangaa ghafla
You can be surprised suddenly great sorrow.
huzuni kuu. Hiki si ndio alipatwa Yesu kwenye Marko ile sura ya 14.
Jesus heard that
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa.
and he said to,
I want to show you how God can send signal through emotions.
nataka nikuoneshe namna gani Mungu anaweza kutuma ishara kwa kutumia hisia.
Yaani kuna kitu kinatakiwa kitokee kwenye maisha ya Yesu physical.
That means something has got to happen in the life of Jesus kwa mwili, but it starts from rohoni.
Lakini kinaanzia wapi? Hello, kinaanzia wapi? Now, how did Jesus pick the signal?
Sasa Yesu alihisi vipi hizo alama?
How he picked it?
Alichukuaje hizo alama?
He picked through what?
Alipata hizo alama kupitia hisia.
Emotion. Immediately, when the time was approaching, the peace went off.
Ghafla tu muda ulipofika, amani ikaondoka kwake.
Huzuni ikamvaa.
Great sorrow came to him.
Ubaya ni kwamba he was the only one feeling
The bad thing is, alikuwa ni yeye peke yake tu akiwa na hiyo hisia.
that sadness.
Yeye tu alikuwa amehisi hiyo huzuni.
But Peter was normal.
Lakini Peter alikuwa wa kawaida tu.
Anaamini ya kwamba tunaamka kesho asubuhi salama.
He believed that we shall walk tomorrow in the morning safely.
Petro, Yakobo, Yohana.
Peter, James, John,
Hey, anaamini mambo yote ni sawa.
these people, they believed that everything was okay.
Kuna saa, kuna vitu vinatakiwa vitokee rohoni.
There are times things have to appear in the spiritual realm.
Saa zingine ni mauti zimeamriwa.
Sometimes death has been commanded.
Saa zingine ni magonjwa.
Sometimes diseases have been commanded.
Saa zingine ni faraka.
Sometimes conflicts have been released.
Alafu ghafla, hata kama ulikuwa na furaha, uko katikati ya watu, amani inaondoka.
And suddenly, even if you are happy among the people, your peace is removed.
Si kila mtu anajua ya kwamba it is a spiritual signal.
Not everyone knows that. Hiyo ni ishara ya kiroho.
That means there is something about to happen.
Ndio kusema kuna kitu kinakwenda kutokea
And it is started from the spirit.
na imeanza katika ulimwengu wa roho, na lazima usimame uombe.
And you must stand up and pray. Yesu anawaambia mitume,
Jesus is telling the disciples from the line,
anzia mstari wa 33, 32. Kisha wakaja mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa kwa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye. Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. I want to show this.
nataka nikuoneshe hili.
Akaanza kufadhaika.
He began to be troubled.
Can you please read?
He began to be troubled and deeply distressed.
Yes. Yani ghafla Yesu anaanza kuhangaika hangaika.
Suddenly, Jesus began to be troubled.
Hapa hata nikuonyeshe, kuna wakati usiku
I want to show you sometimes at night, you want to sleep.
unataka kulala, unasikia kuhangaika hangaika.
You feel you are troubled. You are being troubled.
Kabla ya kulala unasikia unahangaika.
Before you sleep, you feel that you are troubled.
Joto sio joto.
You know, hot is heat, not hot.
Joto sio joto.
Hot is not hot.
Lakini unageuka upande wa pili.
You turn the other side.
Joto sio joto.
It's not hot.
Then unalala.
Then you sleep.
Usiku unaota umevamiwa.
At night, you dream you are attacked.
Mara majini mahaba.
Maybe the marine spirits.
Ukujua ya kwamba the signal was sent,
You did not know kwamba alama, ishara ilitumwa, lakini hukuweza kuitambua.
but you could never pick it. Signals can be sent through emotions.
Ishara zinaweza kutambulika kupitia hisia.
Yesu kwa mara ya kwanza Biblia inasema akaanza kufadhaika.
Jesus, for the first time, the Bible says Jesus began to be troubled.
Yaani kama anasumbuliwa na kitu,
It's like distressed by something.
hajui ni nini.
He does not know what is it.
Lakini saa hiyo majeshi ya pepo wabaya yameshazunguka Gethsemane nzima.
But at that moment, the armies of the bad angels have surrounded the whole of Gethsemane.
Namwambia Yesu, leo utabaki we mwenyewe na koti lako.
They tell Jesus tonight, you remain alone with your cloak.
Anamwangalia Petro, matumaini kwa Petro hayapo.
He's looking at Peter. There's no hope in him.
Anamwangalia Yakobo.
Looking at James.
Petro jana yake tu amemwambia watakufa wote kwa ajili yako, mimi nitakufa na wewe.
Peter said, yes, that's the day before.
Akamwambia Petro, hujui kuna mahali nitakupeleka ili ujue ya kwamba you are not serious.
All shall die, but I die with you. Jesus said, you don't know Peter. I'll take you to a place. Utakuja kujua kwamba huko makini.
Signals can be sent through emotions.
Alama zinaweza kutumwa kwa kupitia hisia.
Nadhani mwambie yule dada ama yule kijana ambaye saa ya kulala anasikia umewasha feni lakini unasikia joto kali.
I want to tell about that sister or brother At the time to sleep, you have your fan on, but you feel it's too hot.
Unateseka, unazunguka hapo.
You are suffering. You are moving that place.
Fuatilia ulimwengu wako wa roho hiyo siku, utagundua Mungu alikutumia signal na ukujua namna ya kuishika.
Observe your spiritual realm on that day. You'll come to know God sent you a signal and never knew how to deal with it.
Yesu akaanza kufadhaika,
Jesus began to be troubled.
na ikuishia hapo, akaanza kuhangaika.
Did not end there. And was deeply distressed.
Distressed, anahangaika.
Alikuwa distressed, kuhangaika.
Huu ndio wakati Amozo akaenda ukanunua hadi chakula unachokipenda, siku hiyo akishuki.
This is the time you can buy your favorite food, but you can't eat.
Unanunua soda unaoipenda kama ni Pepsi, ni Mirinda, unakunywa, siku hiyo unasikia haina ile ladha ambayo umeizoea kila siku.
You buy your favorite soda, Pepsi. That day you don't feel that taste that you know.
Unasikia kana kwamba, nisikilize, siongelee misiba. Unaona mtu anasema hiyo hali iliyonipata nikiwa na msiba.
I'm not talking about mourning.
Ulitumiwa signal uombe lakini ukuelewa. Sio msiba peke yake, inaweza ikatokea juu ya ofisi yako, juu ya kazi yako.
It's not about the issue of someone dying.
God is sending to you a certain message.
It might be about your office, your family, what, but Mungu anakutumia hizo alama.
That means there is something is about to happen.
Ndio kusema kuna jambo linatakiwa litokee,
But you are not sensitive enough to discern and to pick it.
lakini hauko makini kugundua. Ili kuweza kugundua na kuweza kutambua.
Ni jambo la ajabu sana.
It's very strange.
Yesu akaanza kuhangaika.
Jesus started to be troubled, to start to be distressed.
Kuhangaika. Haikuishia hapo.
Did not end there.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
He told them, my soul is exceedingly sorrowful, to even to death.
Kaeni hapa mkeshe.
Stay here and watch.
Jesus was trying to show them there is something that's going on in the spirit.
Yesu alikuwa anajaribu kuwaambia kuna jambo linaendelea katika ulimwengu wa roho.
I feel battle.
Ninahisi vita.
I feel strange case around.
Ninahisi jambo la ajabu linatuzunguka.
Nadhani kuambia kipindi hichi Gethsemane nzima mapepo yote ya kuzimu ilikuwa imeshazunguka.
I won't tell you at this moment, the whole demons from hell surrounded Gethsemane.
There is what we call a spiritual ambush.
Kuna kitu kinaitwa kwamba ni mavamizi ya kiroho.
So they were ready to attack.
So hayo mapepo yalikuwa tayari kumshambulia Petro.
Peter was emotionless.
Alikuwa hana hisia hata kidogo. Alikuwa hana hisia.
As a pastor, you can feel a strange situation in your church
Kama mchungaji unaweza ukahisi jambo la ajabu katika kanisa lako,
while members are comfortable.
wakati washirika wako wamestarehe tu.
Sing hallelujah.
Haleluya.
To see, we see God, but you are in a danger.
Tunamuona Mungu akisema tunamuona Mungu, lakini wewe mchungaji upo katika hatari.
A father, kuna saa mwanaume anaweza kuhisi kana kwamba anahisi kufilisika.
Baba, there are times a man can feel being bankrupt.
It's like an emotion that is coming. There's a backing ground, background that's coming.
Kama kuna hisia inakuja bankruptcy, anajisikia kama anakwenda kufilisika.
Anahisi tu hivyo.
He's just feeling that and he begin to be stressed out.
Halafu anaanza kuwa na stress. Nifanyeje, fanyeje?
What can I do?
How can I escape this?
Nitaepuka vipi jambo hili?
How?
Namna gani ya kuepuka?
Let me tell you, these are spiritual signals.
Ngoja nikwambie, hizi ni alama za kiroho.
That means there is something is about to come.
Ndio kusema kuna jambo linakwenda kutokea,
And you must be sensitive enough.
na lazima uwe na umakini, na lazima ujue namna ya kuomba.
And you must know how to pray. Signal through emotions.
Alama kupitia hisia.
Angalia.
See,
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
it continued a little while and fell on the ground,
akiomba ya kuwa ikiwezekana saa ile imwepuke.
praying that if it were possible, the hour might pass from him.
Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
And he said, Abba, Father, all things are possible for you. Take this cup away from me. Nevertheless, not what I will, but what you will.
Akaja akawakuta wamelala usingizi.
He then came and found them sleeping, and said to Peter, Simon, are you sleeping?
Akamwambia Petro, je, Simeon, umelala? Yaani ilibidi amuite Simeon,
He could call Simon.
sio Petro tena.
It's not Peter again.
Simeon, by that situation, is Simon.
Simon, kwa hali hiyo anakuwa ni Simeoni.
I think you know the difference between Simon and Peter.
Nafikiri unafahamu tofauti kati ya Simon na Peter.
Simon as a wele,
Simon kama weak reed.
Peter as a rock.
Peter as kama katika muda huu Yesu
Jesus at this time, he never see him as Peter.
akumwona tena kama Petro, aliita Simeoni.
Simon, your name can be today Peter
Jina lako leo inaweza ikawa Peter, lakini kesho ukawa Simeoni,
and tomorrow Simon. If you are not sensitive in the spirit, reject double entity
kama hauko makini katika ulimwengu wa roho. Akataa utambulisho pacha katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty terrible name of Jesus.
Kaja akuta amelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simeon, umelala?
He found them sleeping and said, Peter, Simon, are you sleeping?
Ukuweza kukesha saa moja?
Could you not watch with me 1 hour?
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Watch and pray, lest you fall into temptation.
Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu.
The spirit is indeed willing, but the flesh is weak.
Akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo.
Again he went away, prayed and saying the same words.
Akaja tena akawakuta amelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu.
And when he came back, he found them asleep, for their eyes were heavy. They did not know what to answer him.
Yaani walikuwa tayari ni kama mazezeta,
They were ready like mentally retarded people.
yaani wako kwenye usingizi mzito wa saa 9.
They were in deep sleep at the second watch.
Kumbe kuna saa zingine usingizi mwingine ni wa kishetani.
There are times another kind of sleep that is demonic.
Alafu kuna watu wanalala ovyo,
And some people are sleeping haphazardly.
hawajui ni roho ya kuvamiwa, maroho ya kiagent.
They don't see a spirit of being attacked.
Pepo walipoizunguka Gethsemane, cha kwanza waliwafanya mitume walale.
When demons surrounded Gethsemane, they made all the disciples sleep.
Jumapili tulipokuwa tunavunja ibada ya bonde la kukata maneno hapa,
On Sunday, when we were doing the service
wachawi walipokuwepo wamejipanga kuja ndani ya kanisa.
of making decisions, and the wizards were planning to come to attack the church, when I was teaching,
Nilipokuwa nafundisha, watu nilipokuwa nawatazama na mimi nilikuwa naona hawapo.
I saw people were not present.
Wengine wanalala wanakuangalia na mimi lakini hawapo.
Some were sleeping, looking at you, but they are absent.
Alafu angalia tulipoomba, tuwakamata wale wachawi.
See, after we prayed, we arrested those witches.
Baada ya hapo mpaka na leo upenyo ukaonekana.
After that time, until today, I saw breakthrough.
Ile ibada ilitumia siku 4 kukaa online.
That service, it spent like 4 days to be online.
Wachawi walienda kuizuia online.
The wizards, they want to stop it online.
Wale walioenda kufuatilia wanajua the service was not found.
Those who want to follow, they knew kwamba ile huduma ikuonekana.
Monday not found.
Siku ya Jumatatu hawakuweza kuona, Jumanne hawakuona, Jumatano hawakuona ile huduma.
Tuesday don't found. Wednesday don't found. The wizard,
Wachawi,
mitume
the disciples, they did not know
hawakujua ya kwamba ulimwengu wa roho ulikuwa ni kitu cha ajabu mno.
that the spiritual realm was something very strange.
Usingizi mzito umewavaa.
Deep sleep overshadowed them.
Uzito umewajaa.
Very deep sleep. For at the time Jesus was distressed, his heart was sorrowful.
Wakati mwanaume anahangaika, roho yake una huzuni. Aina za hisia zinaweza kutumika chache nikutajie.
Let me mention to you types of emotions.
Ya kwanza niyo tuliyosema ya huzuni.
One is this one of sorrow,
Huzuni ya ghafla.
so sudden sorrow.
Umekaa mahali unavamiwa na huzuni
You are sitting in a place, suddenly sorrow comes upon you.
usiojua imetoka wapi.
You don't know where it is from.
Jambo la kwanza, mwambie Roho Mtakatifu, nimeelewa kuna ujumbe unataka kutoa, nisaidie kuomba.
The first thing, tell Holy Spirit, I have understood. You have a message for me. Help me to pray.
Sijui naombea nini, lakini nisaidie kuomba.
I don't know what to pray for, but help me to pray.
Alafu wakati unaanza kuomba ndani ya alafu ghafla utashangaa kuna ufunuo unakuja.
At that moment you begin to pray, and suddenly you'll be surprised the revelation comes to you.
Kama kina Petro wangesikia huzuni ile ile
If Peter and others felt the same sorrow that Jesus felt, they could have prayed according to Jesus was praying for.
aliyekuwa anaisikia Yesu, wangeweza kuomba sawa sawa na Yesu alichokuwa nao. So ukiona huzuni imekuvamia ghafla, ofisini kwako, nyumbani kwako, kanisani kwako, huzuni ghafla, amani imeondoka, muombe Roho Mtakatifu, anza kuomba, utatatua tatizo kubwa.
So when you find the sorrow has come upon you in your office, at your home, in the church, sudden sorrow, peace has been removed. Ask your Spirit, begin to pray. You'll solve a great problem.
Saa zingine hizi huzuni zinaweza zikawa zinakupa signal ya mashambulizi yaliyopangwa juu yako
Sometimes these sorrows, they can send to you alama of attacks, of impending attacks against you in the spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho. Kwa namna unavyoanza kuomba, Mungu anakupa ufunuo wapi kuna vita.
So the moment, the time you begin to pray, God gives you a revelation where there is a battle.
Hapo unashangaa ghafla unasikia mzigo wa kumwombea mume wako, kumwombea mtoto wako, kumwombea rafiki yako.
Suddenly you are surprised. You find you have a burden to pray for your husband, to pray for your child, to pray for your friend.
Unasikia ghafla maombi yanaelekezwa mahali, usiyatoe hapo mpaka ile uzigo umeondoka.
You have the burden. Prayers are directed to the place. Don't take them out of that until you have a release.
Ndipo utamuona Mungu.
Then you see God.
Utasikia tu ushuhuda.
You will only hear testimony.
Huzuni inatafsiri alama ya kitu cha ulimwengu wa roho.
So sorrow interprets a signal of the spiritual realm.
Sio huzuni peke yake, mafadhaiko.
Not only sorrow, distress.
Yaani ghafla unaanza kuhisi uko overstressed.
Suddenly, you begin to feel kwamba una mfadhaiko na mfadhaiko mkubwa.
Yaani unafadhaiko.
You are distressed.
Kichwa ni kama hakijatulia.
Your head like it's not settled.
Ni kama kama ni kwenye kiti unakaa hivi, unaona haijakaa vizuri.
If in your chair, you sit somehow, you see like it's not okay.
Unakalia kalio moja, unaona hapa hajakaa vizuri.
You sit on one side, you say it's not okay.
You turn the other one, you lean on it, you see it's not okay.
Unaegemea, unaona hapajakaa vizuri. Kuna aina ya utulivu ambacho ghafla umepoteza.
Suddenly you are missing a certain kind of peace.
Ni ujumbe wa wazi ya kwamba there is something is going on in the realm of the spirit.
It's an open message that kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
It's a signal.
Hiyo ni alama.
Nimesema mafadhaiko.
I've said distress.
Alafu kingine ni nini?
Another thing I've said,
Hasira.
anger.
Oh my God. You know, sometimes naweza kukutana na mtu namna hii.
Unajua wakati mwingine I can meet a person, nilikuwa na amani kabisa, and he greets me peacefully, lakini ghafla nahisi hasira juu ya mtu huyo.
I was in peace. Na yeye ananisalimia kwa amani. But suddenly I feel anger about the man. Oh, I knew there is a problem.
Najua kuna shida.
Ndio utasikia nakwambia una matatizo.
I say, you have a problem.
Kuna shida unayo.
You have a problem.
Kuna kitu umeficha.
You must be hiding something.
Haiwezekani kutana na wewe alafu ghafla hasira inyanyuke.
It's not possible I meet you and suddenly anger raises in me.
Kwa nini imenyanyuka?
Why should this anger raise in me?
Sio kila hasira ni ya kipepo.
Not every anger is demonic.
Kuna hasira zingine ambazo ni ujumbe.
Some other anger is a message.
Yaani mtu uko naye ofisini lakini hamnaga amani.
You are someone in the office, but there's no peace.
Kila ukimwangalia namna hii kuna kitu kinapanda.
Every time you look at him, something raising you.
Sio kwa sababu hadi unajiuliza mbona ni mtu mzuri?
You ask yourself, this man is good.
Sina shida naye huyu.
I have no problem with him.
Tunakula wote, tunatoka wote, nampa hadi lifti kwenye gari langu.
We eat together. We come out together. But we are lifted in my car.
Lakini mbona ghafla nikikutana naye nasikia hasira moyoni?
But suddenly when I meet him, I feel anger in my heart.
You just know there is something that's going on in the realm of the spirit.
Ufahamu, kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Na mara nyingine inaweza kawa hasira hii ni matafsiri ya wazi umevamiwa tayari.
And sometimes it might be that anger means you are already attacked.
Yaani umewahi kuamka asubuhi ghafla unasikia tu hasira.
You can walk in the morning, suddenly you feel anger.
Unapiga piga makopo huko ndani mateke.
You are only hitting some things at home. You are hitting some things with your leg.
Yaani unarusha rusha mikono.
You are hitting things with your leg. You are throwing your hands. You are just throwing your hands like you are killing some salamander.
Utafikiri unaua mijusi. Listen to me sir, you are attacked.
No, ufahamu kwamba ujue kwamba una mashambulizi ya kisiri.
You are in a secret attack. Serious spiritual attack.
Una mashambulizi kabisa, mashambulizi ya kiroho.
Hasira inatafsiri kwamba kuna kitu kinaendelea au umevamiwa.
Anger, it means that there is something going on, au you are under attack.
Kuna saa, kuna hasira ikija.
There is sometimes anger comes to you.
Kwa mfano, kuna saa kuna washirika ambao wakimuona mchungaji wanasikia hasira.
For instance, there are times that some members, when they see their pastor, they feel anger.
Nimekutana na kesi kama hizo kwenye anga fulani.
I've met such cases in certain heaven.
Unasimama madhabahu namna hii, unahubiri, alafu mshirika anakukasirikia.
I stand on the altar, you are preaching, but members are angry against you.
Yaani ghafla tu mshirika ana hasira na wewe, amekukasirikia.
Suddenly, a member is angry. Is angry.
Alafu walio waaminifu, unajua hamna kitu cha muhimu sana kwenye safari ya wokovu kama upendo.
And those who are faithful members, you know, there's not something more important in this than the journey of life.
Hakuna silaha itamshinda mtu mwenye upendo.
There's no weapon that will overcome a person with love.
Haipo. Kuzimu inaweza ikafanya kila kitu.
Hell can do everything.
But if you are full of love, there is no any weapon that Satan have already discovered that can hit a man of love.
Lakini kama umejaa upendo, hakuna silaha ambayo shetani ameigundua inaweza kumpiga mtu mwenye upendo.
Mmoja akanifuata akaniambia, baba, naona hii ni swali ya kawaida.
One person came to me and said, Daddy, I'm feeling this not strange, not normal.
Nikikuona nasikia hasira.
When I see you, I feel anger.
Nikamwambia umefanya vyema kuleta ile upepo hapa.
I said, you've done good to bring that demon here.
Inua mikono.
Lift your hands.
Sema, Father, fire!
I said, Father, mortal.
Mizimu ikalipuka
The ancestral spirits manifested from inside of this person.
kutoka ndani yake. Hasira saa zingine ni mlango ama ni ujumbe ya kwamba kuna kitu kimeendelea kwenye ulimwengu wa roho au umevamiwa.
Anger sometimes is a door or is a message that there is something going on in the spiritual realm, or you are under attack.
So it's a signal.
So ni alama, ni alama.
Signal. Alama nyingine ni ipi?
Another signal
Ni furaha ama kicheko.
is joy or laughter.
Yaani unajua kuna saa unasikia raha, ukiitafuta haina chanzo.
You know, sometimes you feel joy when you search for it. It has no source, no reason.
Najua umesikia negative sana, ngoja nikuonyeshe na ya baraka pia.
You have heard a lot of negatives. Now I show you one with a blessing.
Yaani kuna saa unaamka ni kama huku moyoni kuna burudiko.
There are times you wake up in the morning, it's like there is comfort in your heart.
Jua ya kwamba kuna mradi umepita.
No, a project has ticked.
Kuna saa unaamka unasikia huku ndani kuna furaha hujaitegemea, hujui ilipotoka.
There are times you wake up in the morning, you feel inside of you exceedingly joy. You have never expected it. You don't know where it comes from.
Yaani unasikia furaha
You just feel joy.
ya ajabu, cheko.
The strange joy, Laughter.
Biblia inasema imba wewe
The Bible says, sing you who is barren, shout who does not have children, celebrate.
uliye tasa, piga kelele usiyezaa, shangilieni. Unapoona ghafla nyimbo za shangwe, kicheko
When you see suddenly songs of praise, laughter has come upon you.
maana katika ulimwengu wa roho there is a shift, there is a breakthrough.
That means the spiritual realm, kuna kuhamishwa, kuna mpenyo.
Kuna kitu kimetokea.
Something has happened.
Wewe unatakiwa ufurahi.
You must rejoice.
Sara alicheka, nataka nikwambie, na mtoto akazaliwa.
Sarah laughed. I won't tell you the child was born.
Hey!
Hey,
Unakumbuka kwa habari ya Elizabeth na Mariamu?
you remember about Elizabeth and Mary.
Wakati Mariamu ana mimba
When Mary had conceived and Elizabeth had conceived, they met for the first time.
na Elizabeth ana mimba, wakakutana kwa mara ya kwanza. Biblia inasema alipomuona katoto kakaruka.
That's it. When he saw the baby in his stomach, Jesus and John, they saw each other face to face, and the peace was born.
Yaani Yohana na Yesu wakaonana uso kwa uso, amani ikazaliwa. Kuna saa, kuna furaha inakuwa, hujui ilipotoka hiyo furaha.
There are times a joy comes out. You don't know where it comes from.
Hiyo una hata 100.
That joy, sometimes don't have money.
Hiyo furaha hiyo, yani nataka nikwambie una hata mtu aliyekuzunguka.
That time, no one has surrounded you.
Umelala njaa.
You just slept, were starving.
Watu wengi hawajui.
But many people don't know.
Sasa hiyo nasema ngoja nikakae niburudike.
Sometimes say, let me go to have comfort.
Huo ndo wakati anamwambia Bwana, niko mbele zako.
Let the time tell God, I am before you.
Asante kwa milango ulioifungua.
Thank you for the gates that you opened before me.
Asante kwa baraka ulioifungua.
Thank you for blessings that you bring to me.
Na sasa hivi shetani hatazuia.
And now, Satan won't stop.
Lazima iwe kwenye mwili wa damu na nyama.
It must be in the flesh and blood.
Unaomba, maana hii furaha ni tafsiri ya kwamba kuna kitu kimetokea, kuna majibu yamepatikana.
You pray because this joy means that there is something has happened and the answer has been found.
Emotions as a spiritual signals.
Hisia kama alama ya kiroho.
Yaani kuna amani tu inafunguka.
There is a peace coming in you, inside of you.
Lazima ujue ya kwamba yamkini kuna kifungo umevuka,
You must know, peradventure, maybe there is a bond you have crossed over.
kuna kibaraka kimeachiliwa,
There is a blessing that has been released.
kuna mahali umepelekwa viwango vipi.
There's a point you have shifted into the dimensions.
Nini ufanye?
What should you do?
Kama kwenye haya maombi mengine unavunja,
If in other prayers you break, here we don't break.
hapo hatuvunji. Hapo tunaanza kushukuru.
Here we begin to thank God.
Baba, we thank you, oh.
Baba, tunakushukuru.
Oh. Jesus, we thank you, oh. Sema tubuni, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana.
You say, repent that your sins may be remitted. There comes times of comfort. I want to show you, katika maisha yangu mara nyingi wakati Mungu anataka kunibariki,
Yaani nataka nikwambie, in my life several times when God is about to bless me, I wake up or I move the greatest peace.
anatembea katika amani kuu.
Peace.
Amani.
Yaani nacheka cheka tu.
I just laugh.
Ukiniuliza shida nasema amani ya Bwana.
If I was see it, I say the peace of the Lord.
I have already sensed something
Nimeshahisia kitu fulani.
spiritual. I have already picked something.
Kiroho nimeshachukua kitu fulani.
My signal is already kept something.
Alama yangu tayari imekamata.
Peace and the joy.
Amani, amani na furaha.
You are overwhelmed by peace.
Na umepata furaha. Umepata furaha, umejazwa na amani.
You are overwhelmed by love.
Umejazwa na upendo.
By love.
Umejazwa na kicheko.
Overwhelmed. Ukiona umefika hapo.
When you reach that dimension,
Yani kuna wengine tuna mara kibao unafanyia, hata jana nilikuwa naombea watu fulani, nimewafanyia deliverance. Baada ya deliverance watu wakasikia, unasikia wanacheka.
even yesterday when delivered people after that they were laughing.
That means the battle is over.
Ndio kusema kwamba vita imekwisha.
Are you overwhelmed by the love?
Je, umejazwa na upendo na kicheko?
Are you overwhelmed by peace?
Umejazwa na amani?
This is a sign from the spirit.
Hiyo ni alama kutoka ulimwengu wa roho kwamba jambo fulani lilikuwa likitokea, kitu fulani kilikuwa kimefanyika katika ulimwengu wa roho.
Something was happening. Something was done in the spirit.